Achana na mambo ya dhambi, tunaishi maisha matakatifu. Ndio maana kila mara Paulo alisema nisije nikawahubiri wengine mimi nikakataliwa. Wewe kuona watu wanaimba nyimbo njoo njoo kwa Yesu, yeye mwenyewe hajaenda. Yeye mwenyewe anahubiri lazima kuokoka, yeye mwenyewe bado. Amen. Ndio maana duniani hakuna kitu kigumu kama kuishi kwenye maneno unayoyasema. Kuhubiri kama hivi easy, lakini kasheshe ipo kuishi kwenye maneno yako. Ndio maana wako watu ni mabingwa wa kutunga nyimbo nzuri, ni machampioni wa kuishi tofauti na nyimbo zao. Amen. Hujawahi kusikia waimbaji wakisema umsamehe akikukosea, anaimba wewe mpaka unapenda kamkosee sasa. Yaani yuko tayari kuwatia moyo watu, ndoa uvumilie, ndoa uvumilie. Muulize yeye anaishi bado, utasikia ilisha kushinda. Sasa wewe, yaani ni rahisi kutunga maneno, lakini ni kazi kuishi kwenye hayo maneno. Kuna watu wanafundisha hapa msamaha, kusamehe, kusamehe. Kusamehe ndio picha ya Ukristo, kusamehe. Ye mwenyewe ana vinyongo na watu, kuna watu wasalimiani nao, kuna watu haongei, kuna watu si nini, utasikia kweli. Mbona sasa anasema hapana, mengine yanazidi. Sasa wakati unafundisha mbona hukusema yanayozidi ndio muachane nayo? Ulisema samehe 7 mara 70, hayo sina nini. Wewe mtu anachukua parachichi lako tu. Parachichi unataka kujinyonga. Amen. Si hata kwenye sala ya Baba yetu aliye mbinguni tunasemaje? Kama Mungu angekuwa anashuka physically hapo, tunaposema kutusamehe makosa kama na sisi, alafu Mungu anaona ulivyo na watu moyoni. Kuna watu wangekula mikokoto. Unasema kama unavyowasamehe wakati kuna muundo wa watu hapo, wifi ya muongei, mjomba amuongei, sijui nani amsalimiani, nani amuamuli wote misiba, nani ushiriki hata harusi zake, nani umemzila kabisa, tangu amekukosea hata pesa umtumii, hata kikuomba unamnyima, una kinyongo na watu. Yaani tungekuwa tunaona tu watu vikichwa. Unajua tu jamaa huyu, Mwangalie jirani yako, mwambie hivi umesamehe wote kweli? Wewe kwenye hilo beti la ile yale nani? Wewe jua anaposema utusamehe, wewe kausha. Sema mimi hapa, mimi ninao ambao sijawasamehe. Kwa dakia sasa pale utupe riziki yetu na nani, kwa sababu hiyo kura ni muhimu, kura ni kwa sababu ile ya kusamehe wewe mtihani. Sasa mpaka sasa hujasimama, unafikiri tunalala kanisa? Unafikiri tumekuja kukesha hapa? Mwambie jirani yako hatulali kanisani, simama.